Watenya Sifuna ni mtoto wetu, na yule mtu anaongea vibaya kuhusu Edwin Watenya Sifuna, huyo si Mluya, huyo ni tunaweza sema huyo ni Mkale, kwa sababu huyo ni mtu hata hana ajua anataka nini kwa hii nchi.
Na si Mkenya.
Sisi ile kitu tunasema, Wakenya ambao wanaamini uongozi wa Sifuna, Sifuna hana scandal, Sifuna hajaiba kitu ya mtu. Huyu ni kijana mdogo amejitokeza na anataka kutuonyesha sisi vijana njia ya kupita, lakini mtu mwingine bado anafuata mtu mzee. Mtu akiongea mambo ya Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi amekuwa kwa uongozi tangu mimi nizaliwe mpaka leo saa hii nimezaa watoto, msichana wangu ako karibu kuenda kuoleka, bado anatuambia mambo ya Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi anasema mambo ya 2032, sisi tunasema mambo ya 2027. Ukweli huyu mtu ako na akili kweli?
Hana akili.
Huyu mtu ako na akili kweli?
Hana akili.
Sisi tunasema ya kwamba tunataka kubadilisha uongozi wa hii nchi, si ni ukweli? Mimi nilikuwa mmoja ambaye alipigia William Samoei Ruto kura.
We ni engineer.
Mimi ndio nilikampenia Ruto na nikapeleka Ruto State House, lakini sasa aligeuka.
Achana na siasa. Itakuharibia job.
Ile manifesto alituambia, alichukua akaiweka chini ya meza. Ile manifesto anatumia si ya mama mboga, si ya mtu ya mkokoteni, si mtu ya bodaboda. Yeye ile anatumia ni ingine tofauti na ile alikuwa anatembea nayo. Mimi ile kitu nasema, sisi wote, mtu ambaye anajua anataka hii Kenya ibadilike ni Edwin Watenya Sifuna.
Watenya Sifuna.
Hata Gachagua amesema leo na ametuma Cleophas Malala akasema ako tayari kufanya nini?
Kuungana.
Kuunga Edwin Watenya Sifuna.
Watenya Sifuna.
Lakini kuna Waluya ambao wako na, unajua Waluya wanakuaga na wivu. Waluya wanakuaga na wivu. Na ukiona ule Mluya anaongea kuhusu Mluya mwenzake vibaya, chunguza, huyo si Mluya.
Alibebwa.
Huyo ni mtu hata kutoka huko Uganda. Huyo ni Mteso. Sisi tunasema ya kwamba tuko hapa na tunasema ya kwamba tunaenda kubadilisha uongozi wa hii nchi na tunaenda kubadilisha na Edwin Watenya Sifuna, na hatutaki mchezo.
Na tumjui. Sifuna. Halo halo.
Ameongea hapa, mwingine ametoka hapa amesema kuhusu Mluya na Mjaluo.
Sifuna top level.
Mpe chance.
Ameongea mambo ya Wajaluo na Waluya. Sisi all along hatujawahi pigana. Na hata hii mambo inafanya mimi, unajua nimekuwa nikijiuliza kwa nini rally ikienda Nyanza inakuwa ni vita na watu wanakufa, na wale watu wanakufa ni nini? Ni Wajaluo, si ni kweli? Na hao ndio wanauawa. Na rally zikienda mahali kwingine hakuna vifo. Tunafaa tujue ya kwamba sisi ni ndugu. Mtu asikuje kututumia tuende tuuane sisi wenyewe. Mtu asitutumie tuanze kupigana sisi, na sisi tumeishi kama majirani, na sisi bado ni majirani. Kuna mwingine hata alikuwa aliongea juzi, anaitwa Willis wa kutoka huko Mathare, akasema ya kwamba ati Waluya watoke kwa duoli za Wajaluo. Huyo ni mtu alitumwa na mtu wake aenda aseme vile kupiganisha Waluya, na sisi tunasema sisi hatutapiganishwa, na kama ndugu zetu watasema tupiganishwe, sisi tuko tayari kufanya kazi na mtu yule atakuja aseme sisi tutakaa pamoja.
Huyo ni foreigner.
Sisi tumekataa hiyo mambo ya hiyo ukabila, tumekataa hiyo mambo ya kuja kugonganishwa. Sisi Waluya na Wajaluo tutembee pamoja, tukae pamoja. Hata tuko na chairlady wa Embakasi ako hapa Embakasi Central ako hapa, anaitwa Catherine Wekesa, mtasikia kutoka kwake.
Tuko imara bana. Central.
Asanteni.
Ano?